Ebana, this time around kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya Kajala Frida. Kajala ambaye amezaliwa mwezi Julai tarehe 22 mwaka 1983. This time around umri wake unasoma karibia miaka 37 kuelekea 38 hivi. Kwa hiyo anauaga ubinti na anaanza kuonja kile kijasho cha uzee. This time around kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kati ya Kajala na aliyekuwa mpenzi wake na si mwingine ni Harmonize, na nitaweza nikufahamishe navyo. Harmonize kijana mdogo ambaye amezaliwa March 16 mwaka 1994 kule Chitoholi Mtwara. Alijiingiza katika mahusiano ya kimapenzi na mama ambaye ni Kajala toka mwaka 2020 na wakaweza kuweka mapenzi yao wazi katika mitandao ya kijamii, lakini 2021 wameweza kuweka wazi pia kwamba wameachana. Mbwembwe zilikuwa ni nyingi, madrama kama yote, kuchora tattoo. Sasa kuna kikubwa ambacho kinaendelea this time around, nitataka nikusanue nacho kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Kajala pamoja na mtu mzima Harmonize. Kabla hatujaenda mbali kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea ku happen kati ya Kajala pamoja na mtu mzima Harmonize, Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, tunamwongelea mtu mzima Konde Mabeyo na majina mengi kibao. This time around anazidi kutamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Sandakalawe. Najua unapenda kufahamu Sandakalawe inaendelea vipi katika mitandao ya kijamii this time around. Ni kwamba Sandakalawe inazidi kufanya poa katika digital platform zote, naongelea Boomplay, naongelea Spotify, naongelea Deezer, naongelea Apple Music na nyingine nyingi, lakini kwenye upande wa YouTube imepata viewers zaidi ya milioni 4.3 ikiwa imemaliza siku 4 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 32,000 na dislike 3,000 ikiwa imemaliza siku 4 katika mtandao huo, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2.6, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around, tunafahamu kabisa kwamba Kajala siku ya jana alifanya interview na kituo cha Millard Ayo akiwa yeye pamoja na mwanae. Aliweza kuzungumzia vitu vingi, lakini moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumzia ni ile issue ambayo inahusiana na mtu mzima Harmonize, Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala walivyoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, wote wali fall in love, yani ni kwamba kila mtu alionyesha hisia kwa mwenzake. Alionyesha hisia kivipi? Kila mtu alichora tattoo ya mwenzake kwenye shingo lake. Tattoo ya Harmonize bado hajaweza kuanika wazi kama ameifuta au bado ameiacha, lakini kwa mtu mzima Kajala Frida bado ameacha tattoo ile, na ambavyo ameulizwa kwamba ni kitu gani ambacho kimekufanya uache tattoo hii katika shingo, na amedai kwamba ni reality show ambayo inakuja this time around, huenda itaweza kuweka wazi kila kitu. Na moja kati ya vitu ambavyo ameulizwa pia Kajala ni kwamba mahusiano ya mtoto wako ambaye ni Paula pamoja na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toy Like China all the way from WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ni kwamba mahusiano yako pamoja, mahusiano ya mtoto wako pamoja na Rayvanny this time around yanaenda vipi? Kwa sababu kuna mbilinge mbilinge moja tatu zilitokea, lakini umeonekana kuwa karibu pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Kajala aliweza kujibu kwamba yeye pamoja na Paula, yeye afahamu vile vitu vya Paula ambavyo amekuwa akivifanya, kwa hiyo hajui kama Paula na Rayvanny watakuwa na date kweli au vipi. Na aliulizwa vipi kuhusiana na Paula kuonekana akicheza na akiimba nyimbo za mtu mzima Rayvanny Vanny Boy na kujiita majina mengi kibao kama Chui JK, kuanza kuimba nyimbo za Rayvanny Vanny Boy, kuonekana akirekoda akibang bang na manyimbo yale ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Na Kajala aliweza kujibu kwamba Paula amekuwa ni shabiki wa muziki mzuri toka muda, na si muziki wa msanii mmoja bali wasanii tofauti tofauti ambao wamekuwa wakitoa muziki mzuri, akiwemo mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Paula amekuwa ni mtu ambaye anashabikia. Lakini swali jingine ambalo aliweza kuuliza Kajala ni kwamba je, angependa kuona Paula akiwa mwanamuziki au akiwa muigizaji? Na Kajala aliweza kusema kwamba hapendi kumuona Paula akiwa mwanamuziki wala muigizaji, kwa sababu Paula anakaribia kwenda chuo na anasema chuo atakuwa akisoma nje ya nchi. Kwa hiyo huko Paula yeye akifika, Watanzania ataweza kuona ni kitu gani ambacho Paula amekuwa akikipenda. Ujio wa reality show ya mtu mzima Kajala inakuja, na ameweza kuweka wazi kabisa kwamba Ataleta reality show yake kati yake pamoja na mwanae na si mwingine ni Paula, na hii reality itawaijia Watanzania, kwa hiyo wakawa mkao kula kuweza kuipokea reality show hiyo. Na amesema kwamba reality show hiyo itamhusisha yeye pamoja na mwanae ambaye ni Paula na vitu vingi ikiwemo ishi yeye pamoja na Harmonize mpaka wakaja kuachana, mbilinge mbilinge moja mbili tatu zikaja kutokea. Huenda ataweza kuziweka wazi kupitia katika reality show. Kwa upande wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi anazidi kupata ushindani mkubwa huku ukiwa na trend issue ya kuiba viewers, lakini msanii Ali Saleh Kiba, wengi wakimfahamu kama King Kiba, Ali Kiba, kijana ambaye amezaliwa Novemba 26 mwaka 1986. This time around anazidi kukimbiza na ngoma yake ambayo inafahamika kama Salute, akiwa amemtupia mtu mzima Rude Boy all the way from Nigeria, au wengi wakimfahamu kama Poa P Square. Sasa this time around ngoma hiyo imetazamwa na watu milioni 2.9 katika mtandao wa YouTube ikiwa imemaliza siku 5 na imekaa namba 2 on trending. Tunafahamu Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale anazidi kukimbiza na ngoma yake ya Kamata ambayo imeachia siku 6, imetazamwa na watu milioni 3.1 katika mtandao wa YouTube na inazidi kufanya vyedi kabisa video yake. Tunafahamu Diamond Platnumz this time around yuko mbele. Yuko mbele wapi? Yuko Marekani this time around. Tunafahamu alienda kwenye tuzo za BET na bado hajageuza. Ni kitu gani ambacho anakifanya? Kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga ni kupambania kombe au ni kufanya preparation ya albamu yake ambayo itatolewa hivi soon. Najua unapenda kufahamu ni kwamba hiyo album anaiandaa vipi this time around. Mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga ameonekana akiwa studio na wasanii wenye majina makubwa huko nchini Marekani, akiwemo mtu mzima Wiz Khalifa, akiwemo mtu mzima Busta Rhymes, akiwemo mtu mzima Zelil, Swizz na si mwingine ni Swizz Beatz, wakionekana wako studio wakiwa wanapika ngoma. Sasa najua unapenda kufahamu ni kwamba ni kitu gani ambacho kina happen. Siku ya jana mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga ameposti picha yeye akiwa pamoja na Wiz Khalifa, na picha hiyo akawa ametag Wasafi, akawa ametag Tyler Gang, akawa ametag Wiz Khalifa, akawa ametag Babu Tale na akatag WCB for Life. Baada ya kuwa ameposti hivyo, zaidi ya comment 13,663 zimeweza kuruka. Mtu mzima wa Stylish kasema mtu na washikaji zake wa mbele, official Baba Levo kaweka emoji za fire. Lakini kuna comment pia ambazo zimeendelea kuruka. Leivan kasema I told them make it happen lion, akawa ameweka emoji za fire. Lakini Stukiz kasema wall lot of gang shit. Queen Darleen kaweka emoji za fire. Lakini mwingine kasema let's go. Huyu mwingine kasema tell them beat. Huyu kasema yupi. Mama Dangote kaweka emoji za kukubali. Esma Platnumz kasema we. Huyu mwingine kasema tuende. Huyu kaweka emoji za kukubali. Huyu kasema mtu na washikaji zake wa mbele. Lakini official Baba Levo kaweka emoji za fire. Hizo ndio comment ambazo zimebatika kuruka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga. Najua una mengi ya kuweza kuniambia, niambie kwenye comment section. Mwisho wa siku nitaweza kukujibu comment yako. Boom shakalaka.